Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ile pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana.
Wapendwa nyote, tumsifu Yesu Kristo. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 akiandika kijitabu chake kidogo juu ya mambo ya mwisho, anasema ni mpango wa Mungu kwamba binadamu wote kisha hija yao ya hapa duniani waende kwake wakafurahi pamoja naye kwa milele yote. Huo ndio mpango wa Mungu. Na anasema kwa bahati mbaya huweza kutokea ajali, na ajali hizo zimegawanyika katika sehemu mbili: ajali ndogo na ajali kubwa. Wale wanaopata ajali kubwa ndio wale wanaokwenda motoni. Wale wanaopata ajali ndogo ndio wale wanaokwenda toharani. Na hao wanaokwenda toharani ndio wale ambao wanabaki bado na ushirika na wana kanisa walio duniani, na wanakuwa wategemezi kwa wana kanisa walio duniani, kwa maana ya kutegemea sala, dua, maombi yao. Hilo ndilo ambalo limetusukuma sisi kama kanisa kukusanyika leo tukiwa na imani kwamba Kati ya ndugu zetu waliotutangulia, waliofariki dunia, bila shaka wapo walioko mkono wa kuume wa Baba wa milele, yaani ni watakatifu. Lakini wapo pia ndugu zetu ambao pamoja na kujitahidi kwao, mauti iliwakuta katika hali ambayo wasingeweza kwenda nayo mbele za uso wa Mungu. Wanahitaji kupitishwa katika eneo la kusafishwa kwanza, ili wawe vizuri, wafanane na kule wanakokwenda. Ndiyo ndugu zetu marehemu waliopo toharani. Wapendwa, mwandishi wa kitabu cha Hekima ya Sulemani anatuambia kwamba mbele ya macho yetu sisi wanadamu hatuwezi kuona tofauti kati ya wale ambao roho zao zimo mikononi mwa Bwana na wale ambao roho zao hazimo bado mikononi mwa Bwana. Na wakati mwingine anasema kwa ujinga wetu hudhani wote waliokufa wameangamia, wameteketea. Lakini anasema kwa hakika wenye haki roho zao zi mikononi mwa Bwana, wanafurahi kwa milele yote. Na ndio maana Mama Kanisa kwa makusudi kabisa aliziweka sikukuu au siku hizi zifuatane, yaani tarehe 1 mwezi Novemba kanisa kwa ujumla liwaadhimishe, liwashangilie watakatifu, na siku inayofuata tarehe 2 Novemba kanisa liwakumbuke na likumbuke wajibu wake wa kuwaombea marehemu. Hayo matukio yote mawili yanabebana na yanashabihiana. Ni kama kanisa linatupandisha kwanza katika mlima wa utukufu, kuona utukufu wa Mungu unaodhihirika katika watakatifu wake, halafu tunarudishwa kuonyeshwa njia walioipitia hao wenye mavazi meupe, hao watakatifu, kwamba walipitia njia ya kifo, ila tu kwamba baada ya kufa kwao walionekana mavazi yao walioyapewa siku ya ubatizo wao, wamejibidiisha, wamejitahidi kuyatunza, hayajachafuka kiasi cha kuwafanya wakose vazi la harusi la kuingia kwenye sherehe ya milele. Lakini kati yao wapo hao ambao vazi lao lina madoa madoa yanayowazuia kuingia kwenye heri ya milele, na wanahitaji neema ya Mungu iweze kuwatakasa, iweze kuwasafisha, neema ambayo inapatikana kwa njia ya sala na maombezi ya kanisa zima. Tumesikia katika kitabu cha Ufunuo jinsi ambavyo tunahakikishiwa kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mazuri sana. Kuna mbingu mpya na nchi mpya, na raia wa mbingu hizo mpya na nchi mpya ni sisi. Tunaalikwa kwenda huko. Lakini anatuambia mwandishi wa kitabu cha Ufunuo kwamba Yote itategemea matendo yetu. Yote itategemea namna gani tumejiweka sasa. Utakatifu hautakuja ghafla baada ya sisi kufariki dunia. Utakatifu tunakuwa nao tukingali duniani, katika mahangaiko yetu, katika jitihada zetu, katika kujibidiisha kwetu, tunaupata huo utakatifu. Na baada ya kufariki dunia, utakatifu huo unaendelezwa na kuhifadhiwa na Mungu mwenyewe kadiri ya mapenzi yake. Kwa hivi tunasisitizwa kwamba sisi tukingali bado duniani tuchague njia ya utakatifu, tufanye bidii ya kuwa wasafi, tufanye bidii ya kuishi vizuri, na wakati huo huo tuwaombee wenzetu ambao kwa bahati mbaya dada kifo alipofika aliwakuta katika hali ambayo haiwasaidii na haiwasukumi kuingia katika heri ya milele, ili Mungu awarehemu hao. Na tunawaombea ndugu zetu marehemu wote. Yeye Mungu anajua na anatenda kadiri ya maombi yetu, kadiri ya mapenzi yake. Na kama tulivyosema, sisi hatujui kutofautisha kati ya ndugu aliyetutangulia aliye mtakatifu na yule ambaye bado yupo toharani, na kwa bahati mbaya kabisa yule ambaye hatima yake ni moto wa milele. Lakini Mungu yeye anajua, na hata tunapoomba sala zetu, ikiwa tunamwombea aliye mtakatifu, basi sala hizo zinatufaa sisi wenyewe na marehemu wengine. Kwa hivi mpaka pale ambapo kanisa linatuthibitishia kwamba fulani ni mtakatifu na hivi sasa ni muombezi, si wa kuombewa tena, basi tunamuhamisha kutoka kwa wale wa kuombewa anakuwa muombezi. Tunaofuatilia vyombo vya habari, nadhani tutakuwa tumeona jana imezinduliwa rasmi mahakama maalum kwa ajili ya kushughulikia mchakato wa kutangazwa mwenye heri na baadaye mtakatifu, Mungu akipenda, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hivi ni wakati wa kuomba Mwenyezi Mungu atufunulie utakatifu wa Mwalimu Nyerere. Mpaka sasa kanisa halijatangaza bado kama ni mtakatifu. Sasa linatualika tusali kila moja katika sala zake binafsi, kuomba maombezi yake, ili Mungu mwenyewe ndiye atuangazie, atufunulie, atuambie sasa, huyu ndugu yenu ambaye mliishi naye alikuwa kati yenu ni mtakatifu, na kama ishara kwamba ni mtakatifu, ninapitisha utendaji wangu, miujiza yangu kupitia yeye. Na hivi muhamisheni sasa, si tena muombewa, bali ni mwombezi. Leo sisi tunawaombea ndugu zetu wale wote ambao tunaamini walitamani, na kama anavyosema Benedikto wa 16, roho zao zilikuwa zinamtafuta Mungu, roho zao zilikuwa zinamtafuta Mungu, na wao wenyewe binafsi walifanya bidii ya kumtafuta Mungu, lakini wakati mwingine labda Walizidiwa zaidi na mkandamizo wa mambo ya dunia na hata wakashindwa kufikia lengo. Labda walishindwa kujiweka vizuri, kuweka kipaumbele katika maisha yao, na hivyo wakajikuta wameyashughulikia zaidi yasiyo ya umilele na wakayaacha yale ya umilele. Lakini si kwamba roho zao hazikutamani umilele. Roho zetu zote, sisi sote tunatamani umilele, ila njia ya kupitia kwenda kwenye umilele, hapo kidogo ndipo ambapo huwa tunapata kubabaika kwamba ni kifo, kwamba ni lazima nifariki dunia niende kwenye umilele. Hapo kidogo tunapata shida. Silvio Berlusconi alikuwa waziri mkuu wa Italia, naye amefariki dunia, starehe kwa amani. Wakati ule watu wanapiga piga kelele juu ya kelele takatifu juu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwamba ni mtakatifu mara santo subito, na kwa kweli alitangazwa mtakatifu mara moja. Katika tukio fulani wakamwambia na yeye Berlusconi santo subito, yeye akawajibu akasema santo d'accordo ma subito no, yaani ninakubaliana kuwa mtakatifu lakini mara moja hapana, sasa hivi hapana, ngoja kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio namna yetu, tunasita kumpokea kifo, japo ni tukio la dhahiri na la lazima, na ni tukio ambalo sisi hatuna uwezo wa kulizuia hata kuliahirisha. Ukiona limeahirishika ni Mungu mwenyewe ameahirisha. Akiamua kulizuia analizuia yeye. Sisi ni wapokeaji tu. Mungu anapokuwa ametupangia kwamba ni wakati wako sasa, hata kama ndiyo kwanza unanyosha miguu ustarehe, basi unatakiwa uondoke. Kumbuke yule bwana alisema, magara yangu ni madogo, mavuno ni mengi, sasa nahangaika, nitafanya nini? Nitafanya jambo moja tu, nitavunja magara yaliyopo, nitajenga makubwa zaidi, nitahifadhi mavuno yangu, na nitajiambia yeye nafsi yangu, kaa utulie sasa, uponde raha, kwa sababu kila kitu unacho. Lakini tunaambiwa, aliambiwa, mpumbavu wewe, roho yako wanaitaka leo. Kwa hiyo kustarehe kwake kote kukakatizwa. Sasa tuelewi kama aligeuka akamkumbatia kifo au alikufa amekunja ndita. Tuombe neema ya kujiandaa kufa kifo chema. Na kifo chema si kufa kifahari, wala sio kuzikwa kifahari. Kifo chema ni kufa katika neema, na hasa neema ya utakaso. Tufe tukiwa tumeunganika na Mungu, tufe tukiwa tumekumbatiwa na Mungu, ili ukumbatio huo wa hapa duniani uendelee katika mbingu mpya na nchi mpya. Na hapa duniani tuutafute huo umilele kwa ushirikiano, kwa umoja, tuwe wamoja. Ndio maana leo kama familia tumekusanyika hapa kwa umoja. Yesu anasema, ninaomba hawa wawe na umoja kama sisi, wewe Baba, tulivyo na umoja mimi na wewe, na hao wawe na umoja. Na hawa katika umoja wao umenipatia mimi, na hawa ulionipatia mimi ninatamani kwamba wawepo pamoja nami popote ninapokuwa, Ili wautafakari, ili wausherekee, ili wautukuze utukufu ambao wewe Baba umenipa. Wapendwa, sisi ni waalikwa wa kwenda kuusherekea utukufu wa Kristo aliyejitoa sadaka mara moja kwa zote, ili kwamba hata wale ambao wangepaswa kuangamia kutokana na hali zao kwa mastahili ya sadaka yake ya msalabani, basi wapatanishwe na Baba. Sisi tumekwisha kupatanishwa na Baba wa milele kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Ni juu yetu kuupokea na kuuishi upatanisho huo. Isije ikawa tumepatanishwa lakini hatutambui kwamba tumepatanishwa. Tunafanana na yule mtumwa ambaye alichukuliwa utumwani, halafu ndugu zake wakaenda kumfuata, wakamlipia gharama zote ili warudi naye nyumbani, lakini akawagomea, akasema mimi ni hapa hapa. Sasa na sisi tusije tukawa kama huyo, tumelipiwa gharama zote na Bwana wetu Yesu Kristo, tutoke utumwani. Kumbe sisi kwa hiari yetu, kwa maamuzi yetu mabaya, tunapenda kuendelea kubaki utumwani kiasi cha kuubatilisha msalaba, kuibatilisha sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni vema basi tukafanya bidii kuutambua upatanisho huo, kuuishi, kuueneza, kufanya ulimwengu mzima uonje huruma yake Mungu iliyodhihirika katika sadaka ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Sadaka ile ambayo Baba wa milele aliitoa kwa upendo mkubwa, ili kwa njia ya mwanaye sisi tuweze kuunganishwa tena na mbingu. Daraja lile lililokuwa limekatika likajengwa upya na Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwaombee basi ndugu zetu marehemu ambao wamekufa katika hali ya utengano na umilele. Sasa kwa njia ya daraja hilo la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa njia ya huruma yake hiyo, wa sura na mfano wake waliumbwa wamwendee yeye na wakaendeleze kusherekea utukufu wa Baba wa milele huko mbinguni. Sisi wenyewe tuombe Mungu atujalie tunapoondoka hapa duniani tusiwe tumejitenga na Mungu, bali tuwe daima mikononi mwake, ili japo tutaonekana tumekufa kama vile tumeangamia, roho zetu ziwe mikononi mwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.